Wachezaji wao hawajui wako wapi, ni piga ni kupige. Mechi ambayo hata wachambuzi watakaa kwenye vipindi vyao waanze kuchambua vizuri, mechi ambayo Afrika itaweza kuelezea ubora wa ligi ilipo sasa hivi ni mechi ya Young Africans dhidi ya Kagera, na sio kwa sababu ya Kagera, ni kwa sababu bingwa mtetezi ambaye ni Young Africans atakuwepo dimbani siku hiyo. Ndio siku ambayo bodi ya ligi wanaweza kupost sasa kwamba ligi kuu imerudi, na watu kutoka Misri, kutoka Algeria, kutoka Morocco, kutoka Afrika Kusini wakalike kwa wingi, kwa sababu wameona mpira unaofanana na ligi namba 5 kwa ubora barani Afrika. Kwa hiyo kimsingi mechi yetu dhidi ya Kagera Sugar Young Africans tunakwenda sasa kupeleka uchambuzi kwenye vipindi vya michezo, lakini pia tunakwenda kupeleka habari kubwa ya ligi kuu ya Tanzania bara Afrika nzima.
Lakini unakubali kwamba ni moja kati ya viwanja ambavyo vinawapa tabu sana Young Africans?
Sahihi kabisa. Mwaka jana pale tulishindwa kupata ushindi, na hatukushindwa kwa sababu tulikuwa wadhaifu, tulishindwa kwa sababu Kagera pia walikuwa wako vizuri sana. Msimu huu Kagera wenyewe wanaweza wasiongee mbele za watu, lakini naamini walipo huko hawalali, hawanywi, hawafanyi chochote wakiwaza Young Africans. Wana walimu wazuri, lakini ukifikiria nani ataanza kwenye kosi ya Young Africans, appetite yote inakata. Yaani ukiwa kama kocha wa Kagera Sugar alafu Yanga wanaambiwa wanapanda ndege wanakuja, ukifikiria kama ataanza Baleke au ataanza Dube, ataanza Mzize au ataanza Musonda, ataanza Chama au ataanza Azizi, ataanza Duke au ataanza Pacome, tayari appetite ya chakula ina kutoka. Kwa hiyo nafahamu shida wanayoipitia Kagera Sugar, na tuwaambie sisi kama Young Africans tunakuja kwa ajili ya kutafuta pointi zetu tatu za kwanza za ligi, na inshallah tutapambana tuweze kuzipata.
Sawa. Hali baada ya kucheza michezo ya kimataifa ile, pengine mlitumia energy kubwa sababu mmepata magoli mengi kweli kweli. Unakwenda kucheza ligi kuu ambayo iko tofauti kabisa na michuano ya kimataifa. Hali ya wachezaji ama kikosi chote kwa ujumla ikoje?
Wachezaji wako vizuri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Tulikuwa na injury ndogo ya Kwasi ya Tola yao ambaye anaendelea vizuri. Tulikuwa na injury ndogo ya Farid Musa ambaye anaendelea vizuri. Sisi hatukutumia energy kubwa kumfunga Vital'O goli 10. Kama unasema kimahesabu kiwango cha energy tulichotumia basi hakizidi 5%. Ni ndogo mno ya energy ambayo tuko nayo sisi msimu huu tumeitumia kumfunga Vital'O. Tumetumia 5% tu ya nguvu tulizokuwa nazo. Asilimia zinavyozidi kwenda mbele na mpinzani ndio zinavyozidi kuongezeka. Kwa hiyo niwaambie wana Yanga wajitokeze kwa wingi uwanja wa Kaitaba, tutakwenda kufanya kitu kizuri kwa ajili yao na kwa ajili ya ligi kwa ujumla.
Ambao wapo.
Msemaji ya rais alisema kwamba kutokana na idadi ya magoli mlikuwa mkishinda katika msimu uliopita, mechi zenu zilikuwa ngumu, mlikuwa mnakamiwa sana. Kwenye msimu huu ambao unaenda kuanza dhidi ya Kagera, mnaiona hiyo kwa kile mlichokifanya kwenye ngao pamoja na kwenye Champions League?
Baada ya kauli hiyo, rais akaendelea kusema kwamba tumesajili pia wachezaji wengine bora, kwa hiyo tunakiongezea nguvu kikosi chetu. Kwa hiyo ukija sasa hivi ukitaka kuzuia, yani usifungwe kama walivyokuwa wanafanya.